Ile kazi uliyoweza kunipatia tayari nimeshaimaliza.
Vizuri. Vizuri sana shujaa wangu. Lakini kuna kazi nyingine nataka nikupatie.
Ni kazi gani hiyo mkuu?
Kuna kijana ananisumbua. Kwa hiyo nataka uniletee. Nataka nimuoneshe mimi ni nani. Mimi ni mwamba. Mimi ni mlingoti uliokomaa. Mimi ni mtu ambaye anayajua maisha kuliko vijana wote. Kwa hiyo basi, nikisumbuliwa na mtoto mdogo naonekana nimedharauliwa sana kwenye ulimwengu. Sipendi dharau. Naomba uniletee. Ukishindwa niletee hata unyayo wake.
Sawa.
Nakuamini sana shujaa wangu.
Kaka. Kaka. Kasengo. Kaka. Halo kaka. Kaka, kwani upo wapi? Jana usiku tumesikia kelele, nimetoka nje haupo. Nimekuta mlango wako uko wazi. Leo asubuhi nasema nije niangalie kama haupo, naita kumbe na wewe mwenyewe haupo, unanipigia simu. Au uko wapi kakaangu? Umeenda wapi? Una tatizo gani? Sasa Kasengo, nisimwambie mtu eti mahali ulipo. Basi niambie una shida gani kaka? Sawa, basi niambie upo wapi tu. We Kasengo.
Kiongozi wangu, mimi niombe jambo moja. Najua mlimpatia nafasi mdogo wangu, lakini mdogo wangu ndo kama hivyo, mpaka sasa hajulikani wapi alipo. Na tumemtafuta kadri tuwezavyo, lakini tumeshindwa kujua wapi alipo. Na nimeona kwamba hii nafasi isiende bure, isiende hivi hivi. Ndio maana nikasema kwamba ninaomba ombi au ninatoa ombi kwamba hii nafasi mlimpatia mdogo wangu, naomba basi muihamishie kwa Wema. Yaani mumpe Wema, kwa sababu Wema anaonekana kabisa ana vigezo vyote, na ana uhitaji wa hii safari. Kwa hiyo ndio maana nimeona nikutafute nikueleze hili jambo kwamba ninaomba, yani mchakato huu mukae tena chini mufikirie kwamba sasa hivi mumfikirie Wema, yani mumpitishe Wema yeye ndo aweze kwenda hiyo safari.
Kwanza kabisa mimi nipende kukupa pole. Na hii pole ni kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui huyu mdogo wako ameelekea wapi au yuko sehemu gani. Kwa sababu kila mtu amekuwa akijitahidi sana kutokana na nafasi aliyokuwa nayo kumtafuta. Wewe umepambana kwa nafasi yako, lakini pia sisi kama wawakilishi wa serikali pia tumepambana kwa nafasi yetu kufahamu mdogo wako ameelekea wapi. Lakini kwa bahati mbaya sana mpaka hivi sasa hatujajua yuko wapi. Lakini umesema hii nafasi tumpe nani?
Nimesema hii nafasi kama ingekuwa ni vizuri zaidi tungempatia Wema.
Wema huyu huyu au Wema gani?
Ni Wema huyu huyu ambaye unamfahamu kiongozi.
Sasa Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hata tausi, yule ndege tausi yule, ye mwenyewe haoni uzuri wa ule mkia wake na zile rangi nyingi zilizokuwa zimejipanga panga pale. Ye mwenyewe haoni hilo. Ila watu wa pembeni sasa ndio wanasema, oh, ndege tausi mzuri, ana rangi nzuri. Unajua eh. Na mimi nakwambia leo, wewe Wema, wewe mzuri. Wewe mwenyewe unaweza usijione au watu wengine wote wanaweza wasilione hilo. Lakini mimi sasa kama mtu wa pembeni, aha, wewe mzuri bwana. Na nikwambie kitu kimoja. Mimi niko na wewe yani bega kwa bega kuhakikisha hii nafasi ya wewe kwenda kusoma nje unaipata. Nitakaa na mwenyekiti na wajumbe wote pale na mabalozi, nitaambia sikilizeni, kuna mtu anaitwa Wema. Huyu yeye alipata division 1 zote, maarifa jamii si nini zote alifaulu. Huyu anatakiwa akae pale juu, mtu wa kwanza kabisa kwenda Ulaya. Na kama kungekuwa kuna uwezekano hata siku ya kwenda Ulaya kwenye ndege pale, hapa anakaa rubani, hapo unakaa wewe. Lakini sasa hapa wewe nikubalie, sawa? Toa kitu upate kitu, sawa? Na mimi sitaki wewe utoe vile vitu ambavyo napewa na mimi pia na serikali. Hapana, nataka utoe vitu ambavyo mimi siwezi kupewa na mtu mwingine. Au wewe unaonaje hiyo?
Kumbe unazunguka. Ni unataka kitu kutoka kwangu.
Sasa hivi unajua hiyo nafasi ni ya umuhimu kiasi gani wewe? Wananchi wote hapa, kila mtu anayegombania hiyo nafasi. Kibaya zaidi sasa, hata wasiokuwa na vigezo wote wanapambania kupata hiyo nafasi, lakini mimi nimekaa nimekukingia kifua nga so, hii nafasi ya Wema. Wewe fanya hivyo bana.
Sikia nikwambie kitu. Hao uliowadanganya wote ushawapa nafasi. Maana umekuwa ukiongea mno. Toa kitu upate kitu nikupe. Kwa hiyo kumbe wewe unataka ulale na mimi. Baada ya kulala na mimi ndio unipe safari tiketi ya kwenda mimi huko nje, si ndio?
Sio hivyo. Yaani sio hivyo kabisa. Wewe labda umenielewa vibaya, lakini mimi nina lengo zuri tu kukusaidia. Kwa sababu ukienda kusoma ile elimu utakayoipata itakuwa ni kwa faida yako wewe. Wewe huwezi kunikumbuka. Mimi mwenyewe wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa na walimu wangu, leo wako wapi? Mimi napambana na maisha yangu na watu wangu wengine. Kwa wewe sasa ukishafanikiwa kwenye elimu yako, utakuwa unapambana wewe na maisha yako, sio mimi. Usilete malingo bwana. Hii nafasi ujue watu wengi wanaitaka ujue. Mimi nitakunyima ujue nimpe mtu mwingine. Oh, wewe hebu fanya mambo bwana.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima, afu najielewa. Mimi niangalie vizuri. Umeanza kunisifia, oh sijui ni mzuri, sijui mteke tausi, sijui ni na nini, oh toa kitu upate kitu. Yaani wewe umewadanganya wengi mno. Ukafikiri na mimi wema, kwa sababu jina langu ni Wema na mimi nitakutendea wema nikupe kama unachokitaka wewe. Ipo hivi. Hii safari ambayo naihitaji mimi, vyeti vyangu vinanitosheleza mimi kwenda. Sio lazima mimi nikalale na wewe. Kwa sababu wewe ungekuwa ni katibu mwenye akili, basi ungekuwa una akili. Na ukaangalia vyeti vyangu ukaviona mimi ni viko haki. Yaani havina makona kona, si mpaka ulale na mimi, mpaka ufanye na mimi, ungenipa mimi hiyo nafasi ya kwenda mapema tu. Lakini kwa sababu wewe ni tamaa zimekujaa, ni malaya vile vile, unataka kwanza ulale na mtu ndipo umpe kitu. Hapa umechemka.
Aha. Sasa hapo nimekuelewa. Mimi mwenyewe binafsi sipendi nikimtongoza mwanamke anikubali hapo hapo. Au kesho si kesho kutwa tuonane afu unashangaa kashakuja geto. Hapana. Napendaga sana tuzungushane zungushane. Unaenda huku unaenda huku. Kuzungushana kule ndo furaha yenyewe ya mambo. Kwa mimi nakuelewa vizuri. Sawa, najua tu kuna siku mambo atakaa vizuri. Au unasemaje? Acha malingo bwana. Acha malingo kabisa. Na nina imani siku kija kujua kuwa maisha ni ya kwako lakini mazishi ni ya kwetu, utalikumbuka ile ambayo nakwambia.
Nilivyokuona, nilikuona wewe ni mkaka mzuri, una nywele nyingi, nikajua hizo nywele unazitumia nazo akili zako zitakuwa nyingi kama ulivyokuwa na hizo nywele. Lakini kumbe hata hamna. Ni bora ungekuwa na kipara alafu na hizo nywele zote ukazitoa. Kidogo ningesema kwamba umenyoa akili huna. Mimi ninajielewa. Tena kuanzia muda huu ufute kwenye akili yako. Tena ukome, ukiniona nione kama sijui umemuona nani. Na mimi sio wa kudanganyika kipumbavu kama hivyo. Mimi vyeti vyangu vinaniruhusu kwenda popote. Kwa hiyo wewe huwezi kunidanganya.
Ngoja tuone.
Labda huu ndio utakuwa mkate wa kwanza mgumu mbele ya chai. Haya. Ndugu yangu wewe Zumba wewe. Kuna kitu sasa nimejifunza. Kumbe wewe huna hata shukrani wewe. Wewe unadhani ile nafasi ambayo tulimpatia mdogo wako kila mtu anaweza kuipata, si ndio? Ile nafasi sio kirahisi rahisi kwamba huyu anaweza akatoka, huyu akaingia, huyu akatoka, huyu akaingia. Hapana. Zile nafasi za kusoma zinakuwa zina utaratibu wake. Na wewe kabisa unajua wazi kwamba mdogo wako hakuwa na sifa za kwenda kusoma nje. Lakini sisi sasa, kwa sababu wewe umekuwa mmoja kati ya vijana ambao unasaidia sana katika masuala ya kiserikali, masuala ya kampeni na usafi usafi pale ofisini, tukaona tukupe hiyo nafasi iwe kama sehemu ya kulipa fadhila kwako. Lakini sasa wewe leo umekaa kwa sababu mdogo wako sio yuko wapi, sio ameondoka, wewe eti oh, ile nafasi mchukue mpe Wema. Kweli? Sio rahisi hivyo bwana. Sio rahisi hata kidogo. Alafu ile nafasi inatakiwa waende watu ambao wamekizi vigezo vyote. Masuala ya education. Unaangalia 1 2 3, unajua okay, huyu Rashidi Shabani anafaa kwenda Ulaya. Aya, Wema ana vigezo gani Wema? Nikimwangalia tu kwa kawaida tu hivi, hana kigezo hata kimoja. Labda tu kwa sababu anapumua, kwa hiyo naye anaweza kwenda kusoma. Lakini vile vigezo venyewe vile vya Wizara ya Elimu.
Lakini kiongozi, mimi mbona Wema kanionyeshia vyeti vyote, yani vyeti vyote vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa mnasema kwamba vinahitajika. Yeye amenionyeshea na nimeviona. Kwa hiyo nikasema kwamba anafaa, anakizi, yani amekizi vigezo vyote ambavyo nyinyi mlikuwa mnavihitaji. Au kama mnaona kwamba hajakizi vigezo, basi naomba basi mfanye kama mlivyofanya kwa mdogo wangu, mkampa tu nafasi, yani mkamfanya nafasi ya upendeleo tu, mkampa yeye ili mradi aweze kwenda, kwa sababu unajua mtu akiwa na nia na kitu juu, basi mtu anakihitaji kweli, yani anaonyesha kabisa nia kwamba anahitaji safari yeye aende.
Unachokisema ni kweli. Huenda wewe ukikaa sasa na vyeti vyako, wewe Zumba una elimu gani wewe ya kujua huyu mtu ana elimu kubwa au elimu ndogo bwana? Wewe kazi yako unakuja ofisini pa unasaidia saidia vikazi unaondoka. Sisi ambao tunafanya kazi sasa na Wizara ya Elimu ndio tunajua huyu mtu ana vigezo au huyu mtu hana. Na Wema alivyo mjanja mjanja, unaweza kukuta hata hivyo vyeti vyenyewe hivyo fake alivyokuonesha. Yale mambo ni mchakato mrefu, ni process. Sisi ambao tunafanya kazi sasa na Wizara ya Elimu ndio tunajua. Tunachukua vyeti vyake, tunaingiza kwenye laptop pale, tunaangalia tata 1 2 3 4, huyu mtu anatakiwa kwenda Ulaya. Haya, Wema ana vigezo gani Wema? Kwamba wewe sasa hivi unajua sasa kwamba huyu vyeti vyake hivi ni fake, huyu vyeti vyake ni original, eh? Kweli Zumba? Yani wewe bwana wewe, mimi sikutegemea kabisa kama unaweza kuwa na akili kama hizo ndugu yangu. Mimi nadhani hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani kabisa. Tungeangalia tu kama labda kuna mambo mengine tuzungumze. Lakini hili la Wema kwenda Ulaya hawezi kwenda.
Basi sawa kiongozi, mimi nimekuelewa, lakini mimi nitazidi kutoa ombi langu au kukupa ombi langu. Yani mimi naelewa kuwa yani haiwezi kuwa rahisi hivyo, yani kwa mara moja tu kuja kukwambia na ukakubali, ila na imani pia ukiwa unakaa chini na unafikiria ili jambo langu, basi utaingia japo hata na roho ya huruma, utaweza kunisaidia. Yani hebu kaa fikiria. Mimi nahitaji nikupe muda kiongozi, ili ukae chini ufikirie, na hata kama ukimfikisha mwenyekiti naye mkakaa mkajadili, mkaona kwamba hili jambo limekaaje, ili mradi muweze kunisaidia. Huyu mtu ana uhitaji sana, kwa sababu Wema ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nimeona ni heri yeye apate nafasi, kwa kuwa mdogo wangu haonekani, hatujui wapi alipo, basi isiende bure, tumpatie yeye hii nafasi Wema.
Sawa, mimi nisikukatisha tamaa ndugu yangu. Nitaendelea kupambania. Lakini sasa ukae kijua kabisa kwamba hii ni kama tuna beti mechi ya Simba na Yanga, tuna place beti, tunaweka 500, tunasubiri matokeo yatakujaje. Kwa ila mimi sasa kama Muhindi sidhani kama Wema ana vigezo vya kwenda kusoma nje. Sidhani hata kidogo. Yaani sifikiri kabisa. Lakini ngoja nikushauri kitu kimoja. Huu muda ambao umekaa unampambania Wema, ungewekeza kumtafuta mdogo wako. Ungemtafuta mdogo wako mjue maisha yanaendelea vipi. Achana na Wema bwana, huu upuuzi.
Nini omayo? Mbona kaka safari kamekuwa kagumu kabisa. Sijui nielekee hivi. Maana huku nilikotoka nako umbea mwingi, huku nako ndo kabisa. Bora niende hivi. Huku naona kuna mambo mazuri huku. Kwanza ndugu yangu niseme kwanza jambo la jema sana na kukutana na wewe. Unaona kaka mkuu? Yaani mkuu ulikuwa kuja nyumbani kwako.
Basi subiri nitafute panga ni ukate mguu wangu.
Ukataje sasa mkuu wangu? So kihivyo.
Ah, basi nilikuelewa vibaya. Niambie.
Yaani huu mkuu ulikuwa unaleta umbea nyumbani kwako. Yaani kuna umbea umenikaa hapa.
Ah, wewe. Usiniambie, Niambie, nielekeze.
Na umbea huo ndugu yangu mtamu.
Niambie huo umbea, umbea gani huo?
Sikiliza sasa nikwambie. Mwanzo si nikaona kina Sengo mwanangu amebeba mwili anaenda kuufukia.
Wewe mama,
Nilivyowafuatilia, kuangalia angalia mwanangu nikaona wameingia kwenye likichaka. Nilipoona wameingia kwenye likichaka, wakafukua, walipofukua baadaye wakauchukua ule mwili wakaufukia.
Ah, wewe. Ikawaje?
So walivyoondoka sasa, nikasema ngoja nisoge nikaangalie nini wamefukia. Mama, nilichokutana nacho Mungu ndo anajua.
Umeona nini?
Unajelo hapo.
Ah, ila sina bwana. Hebu nihadisie, mbona nikashakatisha sipendi. Tuendelee.
Usitake vya bure mbwa wewe. Una buku hapo?
Sina bwana, mimi nikumuope nitakugea hata baadaye.
Hiyo bado unanipa kweli au ndo Sawa.
Ndio nakupa, malizia.
Hilo nipe hela yangu.
Sawa.
Nilipoanza pale kufukua. Mwanangu nimefukua ya kwanza, nimefukua ya pili, ya tatu. Ehe. Mama yo ayo chiwela kama shimo. No sangale nkomba baba.
Ah, bwana mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili bwana. Unanikera, unajua nitakupiga.
Nikaliona limkomba ndugu yangu, tatizo wewe Kisukuma ungeenda hata Marekani ukasoma.
Hii inawezekana vipi? Watu wabebe mwili waende kufukia, alafu baadaye wewe unaenda kufukua unakuta mgomba. Mbona unanivuruga? Unanichanganya? Sielewi hapo. Hebu niambie vizuri.
Lazima nikuchanganye kwa sababu huwezi ukanielewa. Umeelewa? Tatizo umekalia umpea mwingi.
Sasa hii habari lazima nikaisambaze, majirani wote wajue huu umbea, umbea wa moto, umbea mtamu. Leo nilikuwa sina habari, hapa nimeenjoy.
Ubebe. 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 Unimanene.
Ah, bwana, mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili basi.
Nalikwe taarifa jongwela ka mtu. Nokubulaga. Nakwambia kwamba hivi, nikikusikia hizi taarifa umeenda kumwambia mtu, mimi ama zako ama zangu, huo mdomo wako huo utakuwa ndoa yangu.
Ah, bwana Juma, bwana Njenje mwenyewe, mimi nilikuwa nakutania tu. Mimi sasa hivi mimi nimekaza fiji langu zima, kompresa zima na kifua pia na kolomelo kama mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi naweza kukaza.
Wewe usinichanganye mafaili mimi. Hivyo kweli mwanaume wewe?
Ah, mimi mwanaume bwana.
Wewe mwanaume ukamilika?
Nimekamilika kabisa.
Una uhakika?
Au nikuonyeshe?
Hapana, sio kwamba unionyeshe wana nafikiri mimi hilo sina. Ninalo hata mimi.
Ah, nikajua yako kama ya bonge.
Ah, kama bonge. Mbona kama nakuona kama nani? Hem, geuka kidogo.
Oa, Njenje, heshimu heshima. Umenielewa sijui? Heshimu heshima. Chula maji we.
Ah, sawa. Hapo kweli maana tumezoea kuwaona wanawake wenye vishundu wale wa TikTok wale. Yaani sasa hivi mtandao wazi wazi wanawake matako nje nje. Si unajua tena nikajua nawe unacho kishundu. Sikiliza nikwambie sasa. Kama ni hivyo hakuna neno. Hilo tumemaliza, sawa?
Ah, sawa.
Kasim kanaita. Kasim kanaita, ngoja kwa nikasikilize. Mjinga wewe. Sasa sikiliza. Aka kamchomba kananipigia, ngoja nikawahi kule. Nikisikia umeenda kumwambia mtu, nokobolaga.
Simwambie mtu. Wewe nenda wahi simu inaita.
Naenda ndo nakwenda hivyo.
Ah, sawa.
Mchomba nakuja mchomba.
Hey! Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Hivi yule Makengeza ana akili kweli? Hivi mimi nikae Nili jambo nisiende kumwambia mama Ashura, naombea moto, nitakuwa sina akili. Yule Makekeza kanichukuliaje? Heya! Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Heya! Mbaya umbea huko majirani. Acha nikafikisha umbea.
Ni kwanza naomba kwanza unielewe na wala usichukie, usikasirike kwa kile ambacho ninachokwenda kukwambia. Ni kwamba nimeongea na katibu leo, lakini nimejaribu kumwambia ile swala lako la kujaribu kukupatia wewe nafasi ili mradi uweze kwenda huko, lakini katibu amesha kutokukubali. Na nimemwambia kwamba mbona Wema ana vyeti vyote ambavyo nyinyi mnavyohitaji na nimeviona kabisa. Akaanza kuniambia kwamba wewe Zumba una elimu gani ya kukagua vyeti sijui nini, una uwezo gani wa kukagua vyeti wewe? Nikamwambia mbona Wema yuko vizuri tu na ana nia ya kutaka kwenda huko. Lakini niambia kwamba Wema kwamba hawezi kwenda huko kwa sababu hana vigezo. Sasa sijui ni vigezo gani ambavyo yeye anavihitaji au wao wanavihitaji, lakini vigezo ambavyo vimeonyeshwa pale kwenye fomu ni hivyo ambavyo wewe unavyo, lakini katibu amekataa kata kata. Yaani hataki kabisa ni kutoa hiyo nafasi kwa ajili yako. Sasa sijui hiyo nafasi hataka sijui kumpatia nani. Ni bora mdogo wangu angekuwepo, yani yeye ndo angeenda hiyo safari. Lakini mdogo wangu yeye ndo hayupo na hatujui wapi alipo. Lakini nimeomba swala lako kuhusu wewe tu, amegoma kata kata. Sasa sijui kuna nini au sijui anataka kumpa nani hiyo nafasi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini nikuahidi tu kitu kimoja, wewe si mjeuri. Wewe bwana, ya mambo unajifanya unayaweza sana. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Kitu hichi kimoja. Wewe hata ufanyaje na kuhakikishia utarukaruka tu kama maharage, lakini hutoenda kusoma nje. Akili yako inawaza wewe utatoa hela, si utafanyaje, utaongaonga sana pale ofisini ili upate nafasi. Tutaona sasa kama utapata hiyo nafasi. Mimi ndo katibu. Tutaona.
Tusubiri tuone. Wakati unasubiria kuona, mimi nakusubiria tuone wote.
Sawa.
Sitotoa shilingi 100, sitotoa chochote, na utaona kwa macho yako mimi nikiondoka. Na nitakufanyia hivi.
Siku ukiondoka na ndo siku hiyo hiyo mimi najiuzulu. Siku ambayo unaondoka unaenda Ulaya kwa nguvu zako binafsi bila kutumia mimi winga teleza katikati pale hujanitumia. Siku hiyo ambayo unaondoka mimi najiuzulu.
Nitakukumbusha. Nikirudi nikikukuta bado upo kwenye nafasi yako ya ukatibu, nitakukumbusha maneno kwamba nimekwenda pasipo kutoa chochote. Na hao wapumbavu ulikopo unawadanganya, utabaki nao. Ndio alivyokuambia, si ndio? Ni mshenzi. Ni mshenzi, tena mshenzi wa tabia.
Sasa hapo sijakuelewa. Una maana gani kusema kwamba yeye ni mshenzi? Yaani kuna nini hasa au amefanya nini kikubwa mpaka unafikia hatua ya kusema kwamba yeye ni mshenzi?
Ni mchafu. Na nilijua hawezi kukubali kwa sababu amenitongoza na nimemkatalia. Baada ya kumwambia ukweli kwamba yeye ni mpumbavu, wasichana wote amewadanganya hivyo hivyo. Nitakupeleka Ulaya, nitakupeleka pale, nitakupeleka si wapi, wameenda wangapi? Na nina wasiwasi aje mdogo wako anemng'ang'ania kwamba yeye aende, kwa sababu huenda hata mdogo wako ni kashawi kumtongoza.
Hebu sikia wewe. Yaani mdogo wangu hana hizo tabia. Yaani kabisa, yani mdogo wangu tabia hizo hana. Yaani mdogo wangu hajafikia hiyo hatua ya kusema kwamba eti atoe mwili wake au afanye hivi afanye hivi kwa ajili ya kwenda hiyo safari.
Mpaka hapa inapofika ni mimi nguvu zangu mwenyewe, nimepambana kwa nguvu zangu ili mradi mdogo wangu haende hiyo safari. Lakini unaposema kwamba eti mdogo wangu ametembea sijui na katibu, si katibu ametembea naye ndio maana anamtetea sijui ili mradi aende, hapana. Mdogo wangu, hizo ni nguvu zangu mimi ambazo nimefanya juhudi, jitihada mpaka mdogo wangu amechaguliwa. Lakini kusema hivyo, hapana, mimi hiyo sio kweli bwana.
Kwa sababu katibu ni mshenzi. Na najiuliza kwa nini amng'ang'anie huyo mdogo wako tu, mdogo wako tu ikiwa hajalala naye? Na ndo maana anaweza kuwatongoza kila mwanamke. Yaani kila mtu anaenda pale ambaye ni msichana kashai kumrubuni kwa ajili ya hayo maneno. Nitakupeleka panda ndege, nitakupeleka sijui wapi. Wanaomkubali ndo anambulia pua. Wanaokataa kama kina sisi hapa ndo anaishia kudharauliwa na maneno ya kejeli. Ni malaya.
Unajua mimi ninavyofahamu katibu wangu ni mtu safi. Yaani yuko poa kabisa yani. Hana hayo mambo. Sasa unajua kuniambia kwamba eti katibu wangu anarubuni wasichana, sijui anatembea nao, anarubuni kwamba sijui akiwa nao atapa nafasi sijui ya kwenda huko. Mimi naona hilo swala hilo yani kama halina ukweli hivi. Kwa sababu katibu namjua. Mimi ndo nafanya naye kazi. Yaani namjua vizuri tu na utendaji wake wa kazi ni uko vizuri kabisa. Yaani anafanya kazi yake kiuadilifu kabisa yani. Yaani hayo maswala au sengine labda wanamzushia tu. Unajua yule ni kiongozi, wanataka wamchafulie tu ili mradi aonekane mtu fulani hivi hana maana, mtu fulani hivi wa hovyo, lakini kiongozi wangu ni mtu safi kabisa. Sasa sijui hayo maneno wewe unayatoa wapi kusema kwamba eti katibu wangu anarubuni wasichana kwa kuwa eti anawaambia kwamba atapeleka hiyo safari.
Mbona unamtetea sana wewe? Eh? Kwa mimi namsingizia yeye? Sasa ipo hivi. Mimi na yeye tumekutana hapa na hapa. Tumerushiana sana maneno. Ameweka mpaka viapo juu yangu. Sijui unanielewa? Na kama ile siku alianza kunitongoza mimi ningekuja kukuambia, mimi nakujua wewe. Huna hiki. Huna kifua. Wala huna hili. Ungemfuata. Ndio maana nilikaa kimya tu, sikukwambia. Lakini ni malaya.
Unajua wewe mami hapo bado niko nje ya panda. Yaani ninaweza maneno yako nikayaamini au nisiyaamini. Kwa sababu yani bado unazidi kunichanganya kwa sababu katibu mimi namjua, haya mambo hana. Sasa hizo tabia ameanza lini? Na kama angekuwa anafanya hayo mambo, tungekuwa tushapata kesi nyingi pale. Kesi kibao zingekuja pale ofisini. Hakuna hata kesi moja iliyokuja pale. Ndio maana mimi ninashindwa kuamini kwamba ni ukweli kwamba katibu wangu anafanya hayo mambo. Kama angekuwa anafanya hayo mambo, tungeona kesi. Watu wangekuwa wakuja pale wanalalamika, lakini hakuna. Sasa iweje wewe unasema kwamba katibu wangu ni malaya, sijui mchafu hivi?
Tena nadhani nikawapumzisha wengine kidogo, lakini huyo katibu wako ndo nyoka huyo. Huyo katibu wako huyo ambao umebeba mgongoni ndo nyoka. Hivyo mbona uko hivyo wewe? Ah, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mimi uniamini, ila katibu wako ndo unamwamini, si ndio?
Mjomba, mimi naomba uniambie ukweli. Usinifiche chochote kile mjomba. Hivi kati yako wewe na dada Mwasi kuna nini yani? Kutokuwa na maelewano mazuri kati yako wewe na dada Mwasi. Yaani nini kinasababisha? Au chanzo ni nini hasa? Ni mpaka mnashindwa kuelewana? Miaka yote hii tumekaa ni hamna maelewano mazuri kabisa yani. Huyu anaongea hili, huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Mjomba, nini shida?
Unataka kujua mengi, lakini kuna mengine naogopa kukuambia kutokana na umri wako. Mwasi ana kitu changu. Udugu hauwezi kuwa sawa nisipopata kitu changu kutoka kwa Mwasi.
Mjomba, nashindwa kukuelewa kwamba umesema kwamba ni kitu chako dada Mwasi amechukua. Ni kitu gani hicho? Eh? Amechukua nini kutoka kwako? Au labda alikuja hapa nyumbani kwako akaingia ndani kuna kitu akaichukua na Akaondoka nacho. Ni kipi hicho kitu chenye thamani zaidi?
Kitu. Na hicho kitu akinikabidhi mimi na yeye tutakuwa na undugu. Kwa hiyo nenda ukamwambie nahitaji kitu changu, asinichokoze na kunichokonyoa. Nahitaji kitu changu ili amani ipatikane. Bila kitu changu amani haiwezi kupatikana. Atakufa mtu hapa Zumba, atakufa mtu Zumba. Nahitaji kitu changu, mwambie. Kila siku ugomvi hautokwisha, utakuwa kama unaanza upya.
Mjomba, hebu niambie hicho kitu kina thamani ya bei gani alichochukua dada Mwasi? Hebu niambie, mimi niko radhi nihangaike, nifanye kazi zozote zile, nitafute hiyo pesa nikupatie, au nenda nikanunue hicho kitu nikurudishie mjomba. Ni kitu gani hicho yani chenye thamani zaidi mpaka unasema kwamba hatuwezi kuelewana mpaka upatiwe hicho kitu mjomba? Hebu niambie mjomba, ni nini hiko?
Unaweza kunilipa uhai? Huo ni uhai wangu. Sihitaji pesa, nahitaji kitu changu. Tena ukamwambie sihitaji pesa wala kitu chochote, na hauwezi kukinunua kwa gharama yoyote. Kwa hiyo nahitaji kitu changu ili amani iendelee kuwepo, hekima na busara vijae katika ulimwengu huu. Nahitaji kitu changu. Tena umwambie kama kakutuma, ni bora mtu aniue nisiwepo katika hii dunia, lakini nipate mali yangu.
Mwakyoma, wewe ni bingwa sana wa kufuatilia watu wakubwa eh? Wewe ni jemedali kidume unayejua kufuatilia watu wazima. Sasa leo itakuwa ni usiku wako wa mwisho.
Umemwona yule binti tuliopishana naye?
Amefanya nini?
Yule binti kamuua mumewe pamoja na mwanaye, kamweka msukule.
Mungu wangu. Mbona anaonekana bado binti mdogo sana? Afu amejibebesha mambo mazito. Hata fanani nayo. Dunia kweli ina watu ambao hawana huruma. Haki ya Mungu.
Na hana rafiki wala jirani ambao wanaenda kwake hata yeye kwenda kwa hao wenzio. Yaani unavyomuona ni binti katili kupindukia.
Sema bora hata ulivyoniambia mamangu. Manake hapa mtaani mimi ni mgeni. Yangenikuta mambo, ningejishobokesha kwake tu. Na mimi mgeni sawa, ningekuwa
Na sio mambo madogo, yangekukuta mambo makubwa kabisa. Kwa sababu yule binti mambo alionayo ni mazito. Ungeanza ushoga naye tu ingekuwa balaa.
nini? Haya mamangu, basi twende maana tunachelewa.
Damwasi.
Yaani kama kuna kitu umekichukua kwa mjomba, naomba ukirudishe. Mrudishie mjomba kitu chake dada.
Kitu? Kitu gani hicho nilichokichukua kwa mjomba?
Dada, yaani usifanye haujui kitu gani ambacho umechukua kwa mjomba. Yaani kama kuna kitu umechukua kwa mjomba kirudishe. Mimi kaniambia kila kitu yani. Kanieleza kila kitu mjomba. Dada, rudisha kitu ulichokichukua kwa mjomba.
Kwa hiyo kumbe wewe ulienda kwa mjomba, si ndio? Na akakwambia nilichukua kitu kutoka kwake, si ndio?
Ndio. Na ameniambia kwamba hakutokuwa na maelewano yoyote yale mpaka utakaporudisha hiko kitu ambacho ulichokichukua. Na mjomba amechukia sana yani. Dada, embu kama iko kitu unacho, embu mrudishie mjomba. Ili mradi tu ugomvi wewe na mjomba uishe. Mimi nahitaji kuwe na maelewano kati yako wewe na mjomba.
Kwa hiyo mjomba alikwambia ni kitu gani ambacho anadai nimechukua kutoka kwake?
Mimi mjomba hakuweza kuniambia hiko kitu ni kitu gani. Sawa. Lakini dada, kama kitu hicho wewe unacho na umekichukua kweli, mrudishie mjomba kitu chake. Au niambie mimi iko kitu kina thamani ya bei gani labda. Mimi nihangaike nitafute pesa dadangu nikupe ukanunue cha kwako. Ili mradi tu iko kitu cha mjomba ulichokichukua umrudishie.
Zumba mdogo wangu, we bado upeo wako ni mdogo sana kuona mbali. Na hata nizungumze vipi huwezi kunielewa. Kwa kifupi, mimi sina kitu chochote nilichochukua kwa mjomba. Labda tu kama mjomba kuna mpango anauandaa ili aseme kuna kitu nimechukua kutoka kwake. Na mimi ninavyoona lengo lake kubwa ni kutugombanisha. Na kama alivyokuambia Zumba, mjomba sio mtu mzuri. Anataka tu kutugombanisha mimi na yeye tusiwe na maelewano, tusiishi kwa amani. Sasa akili kichwani mwako. Kama unataka tuishi kwa amani au msikilize mjomba ili mradi tugombane. Sijui umenielewa. Hakuna kitu nilichochukua kwa mjomba, nielewe.
Dada, yaani mimi sioni kama mjomba labda kuna mpango anautengeneza ili mradi tu mimi na yeye tugombane. Hiyo mimi sioni kabisa. Lakini dada, yaani kama kweli umechukua kitu cha mjomba, dada yangu, naomba kirudishe. Yaani kirudishe, mrudishie mjomba kitu chake dada.
Zumba. Anko Tano. Ndo kwanza mchezo umeanza. Ngoja tuangalie nani anayestahili ushindi. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, wengine wananiita bad girl. Nitakuonyesha mjomba.
Walipokutana tu pale walikuwa wanaongea maongezi yao mengine tu.
Wewe ndio msemaji mkuu wa familia za watu, eh? Unayejua kufafanua na kupekua mambo ya watu, si ndio?
Hapana. Sio mimi.
Naona umechoka kukaa uraiani kwa amani na upendo. Sasa nitakupeleka sehemu unayostahili.
Bwana, nimekutana na wewe. Kaka yako yuko wapi? Hivi anaona mimi mjinga, si ndio?
Kwani Uwezo kuna shida gani? Mbona unaongea maneno kama hayo?
Yaani kaka yako anajiona mjanja, si ndio? Kontawa, mtoto wa mjini, wakati sisi downtown kitambo. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba huruma sio malezi.
Hebu sikiliza Kawezo. Kuna shida gani? Na kakaangu Sengo kakufanya nini? Mbona unaongea maneno kama hayo?
Sikiliza nikwambie, mfikishie taarifa zangu hizi. Kuwa kufia baharini na kiu, huo ni uzembe. Nitamuonyesha.
Ina maana ulikuwa kwenye mahusiano naye muda mrefu sana. Kwa nini ulifanya iwe siri? Tena umenificha hadi mimi.
Ah, ndugu yangu, niliamua mahusiano yangu na yeye yawe siri kwa sababu niko naye tangu anasoma, na ndio maana nikaona njia rahisi sana kuwa salama mimi mahusiano yetu yawe siri.
Ni kweli kwa hicho ulichokisema ni sahihi kufanya kwa siri. Lakini kwa nini lile jambo lilivyotokea usingeenda kutoa taarifa kwa ndugu zake? Maana tukio lilofanya la kumfukia mimi nahisi ni baya zaidi. Na huoni kama utakuwa kwenye hatari hapo Sengo?
Sasa Machumu, mimi ningeanzaje kwenda kwa ndugu zake wakati nimekuambia mimi niko naye tangu anasoma? Ningeanzaje kwenda kuwaelezea ndugu zake?
Sengo, kwa haya yanayoendelea hata mimi najiuliza hadi sasa. Inawezekanaje mtu mkawa mshamzika, mmemfukia, bado urudi nyumbani mkute ndani akiwa mzima? Unaona ni sawa? Kiukweli nahisi kuna kitu nyuma ya hili.
Hicho unachojiuliza wewe ndio kinaniumiza mimi kichwa, kinanivuruga mno, nashindwa hata cha kufanya. Halo.
Oya Sengo, sasa sikia. Umeamua kukimbia bila kunipa hela yangu. Sasa tusije tukalaumiana.
Ndugu yangu, mimi sijakukimbia na wala sijaondoka. Mimi bado nipo na pesa yako natafuta ili nikupe ndugu yangu.
Upo wapi? Maana nimekuja kwenu sijakukuta. Nimekutana na dada yako. Naye ananiambia una siku kadhaa hujafika nyumbani. Kwa unataka kunifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaweza kunidanganya danganya tu kirahisi.
Ndugu yangu, nisikilize, mimi sijakukimbia kaka, mimi nipo kaka, mimi nipo. Alafu kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, nakuomba niko chini ya miguu yako. Usije ukamueleza mtu yoyote chochote kile ambacho tumefanya mimi na wewe. Usimwambie mtu yoyote, na pesa yako nahangaika juu chini nikupatie. Na lazima nitakupatia tu pesa yako ndugu yangu. Naomba univumilie.
Oya, fanya haraka. Mimi nakupatia wiki moja tu. Na wewe umeshanipatia pesa yangu ndugu yangu. La sivyo utatambua kwa nini msibani huwa wanakunywa uji.
Eh? Ah.
Mjomba anavuka mipaka sasa ya kunizoea. Naona anahitaji kunijua vizuri nilivyo. Siwezi kuvumilia kwenye hili. Siwezi kuvumilia kwenye hili Makoko. Nitamuonyesha.
Kabla ya kuanza, unatakiwa ukamchukue Nana kule ulipomweka ili ukamuhifadhi sehemu nyingine. Hutaki kuwaza sana Mwasi, maana muda si rafiki. Unatakiwa ufanye hivyo na si vinginevyo.
Sawa Makoko, nimekuelewa. Lakini nilikuwa nakuomba kitu kwanza. Naomba unisaidie kitu ambacho kitanifanya niweze kupambana na mjomba.
Sasa Kawume, seka wume Makoko. Mwasi, vita unayohitaji kuianzisha sio vita nyepesi sana kwako. Mjomba wako sio mtu wa kumfanyia masihara, anaweza akakudhuru muda wowote ule. Kwa hiyo usimfanyie masihara, fanya hicho ambacho nimekwambia.
Labda sio mimi Mwasi. Hii vita nitaiweza Makoko. Nipo tayari kwa lolote. Huwa Mwasi sishindwi na jambo nikiamua jambo langu. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi. Ukipenda niite bad girl.
Napenda sana unavyojiamini, lakini ubukara bwinshi ntubwimba. Fuata ushauri wangu.
Ndugu yangu Tano, huu mguu unaoona umekuja kwako, nimekuja kuwazima msukule.
Hivi kwani nyinyi mna nini? Hivi kwani nyinyi mnashindwa kutafuta au kumiliki hivi vitu? Eh? Yaani haya mimi ni majembe yangu. Sasa siwezi kulitoa jembe langu nikampa mkulima mwingine akalitumia. Mimi nayatumia mwenyewe. Juzi juzi tu amekuja mzee Nogaela kuazima msukule wangu. Mpaka sasa hajarudisha na anajisifia kwamba msukule unafanya kazi. Amekuja Mr. Kawaida na aliazima msukule wangu mpaka leo hajarudisha. Jamani.
Nisikilize, mimi sio kama hao wengine. Mimi nikiazima lazima nirudishe. Mimi sio mdhulumaji kama wazee wengine. Naomba uniamini ndugu yangu.
Sasa baba, kwa nini unashindwa kuua watu ndugu zao wakazika migomba, wewe ukabaki na hayo majembe na ukabaki na hiyo misukule? Wewe unashindwa nini? Mimi ndio kinara wenu wa kuua watu eh? Mimi ndio siogopi kutafuna watu ovyo ovyo. Uweni watu. Mupo duniani, uwa. Usimwogope mtu, uwa mtu yoyote. Msinitegemee mimi bwana.
Ni sahihi, lakini kwa wakati huu haina haja ya kwanza kulalamika kuhusiana na kuua watu. Hebu niazime kwanza nikafanye kazi, hayo mengine tutaangalia tunafanya.
Sikupi. Tena nina msukule wangu ambao nimeua juzi juzi hapa. Kulikuwa na msiba kwa mzee Mwakyoma. Kuna msukule nimeua. Baba, unapiga kazi zaidi ya trekta. Hebu ngoja nikuitie. We nyau. Nyau. We nyau. Umeona? Chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Alisukumwe na upepo wala radi ya mtu yoyote. Hilo linapiga kazi zaidi ya Phantom Soldier.
Hilo jembe kweli. Ndugu yangu, niazime hilo hilo niondoke nalo.
We mwenda wazimu nini wewe? Baya nenda. Arudi ndani.
Mbona uko lelelele na huku unaelekea wapi?
Mwenzangu, nimepokea taarifa za msiba. Bibi Mkunga amekufa.
Bimkunga amekufa? Bimkunga yupi?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Wewe itakuwa umekosea. Mimi mbona nilikuwa na muda si mrefu hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa kama wewe. Imesemekana kakutwa huko barabarani kalala. Tayari.
Amekutana nini sasa?
Mwenzangu, mimi sijui. Tuongozane tu twende msibani.
Basi twende tuwai.
Odi. Odi. Mambo.
Poa, karibu.
Asante, nimekuja kumuulizia kakaangu.
Sasa unakuja kumuulizia kaka yako kwangu mimi, yaani unakuja kumuulizia kama nani?
Jamani, wewe si wifi yangu? Na kakaangu nyumbani hayupo leo siku ya tatu. Kwa hiyo mimi nikajua tu lazima atakuwa yupo kwako.
Yaani mimi nahisi hiyo taarifa au mada wewe tu ndo huna au hujaipata. Yaani tu in short, mimi na kaka yako tumeachana muda mrefu sana. Kwa yaani sijui chochote kuhusu yeye. Na hapo umekuja unaniletea mada zake sijui Sengo, yaani umenitajia jina lake hapo nahisi kama umenisimamisha vinyweleo.
Hapana, mimi sina taarifa yoyote. Alafu isitoshe mimi najua ndio wifi wa kakaangu. Na kakaangu ana siku 3 nyumbani hayupo. Ndio maana nimekuja huku.
Nikisikia jina lake nacheka kwa dharau. Haya, cha kukusaidia tu hapa. Mara nimesikia mada zake. Huko mtaani sijui ana kidemu chake kinaitwa Nana, sijui kitu kitu gani, labda ufanye kumdownload huyo Nana, umpate ndio muulize mada za Sengo. Mimi na yeye tushaachana. Na kama hauna mada tofauti na hii, unaweza ukaenda. Maana naona kama unataka kuniharibia siku. Na mada nyingine? Haya. Haya. Karibu tena.
Naona kuna viatu hapo vya kike, kuna ugeni ndani.
Hamna, hivi viatu hivi kulikuwa na teja anaviuza ndo nikavinunua hivi kwa niaba yako.
Hivi dada, yani kweli haonyeshi hata kuumia au wala hata kujali, eh? Yaani wewe ni upo tu, yani upo kimya tu. Unaingia tu ndani, unatoka, unaingia unatoka, ni upo kimya. Haonyeshi kujali kwa lolote lile. Hata siku moja kusema kwamba tukae chini tuzungumze hili swala la mdogo wetu Nana, tujue kwamba tunafanyaje.
Zumba, wewe unataka nionyeshe kujali kivipi yani? Ningekuwa sijali kuhusu Nana ningemtafuta Makoko aje tusaidie hapa. Unafikiri kwamba na mimi napenda kukaa hivi mdogo wangu simuone? Mimi mwenyewe naumia. Na ndio maana na fight tujue kwamba Nana yuko wapi au amefichwa na nani. Au unanichukuliaje unavyoona nimetulia hapa? Unaona si wazi, si ndio?
Yaani dada yangu kweli kabisa dada. Unamwachia kazi yule mganga. Cha kwanza yule mganga yule simuamini kabisa. Tokea mara kwanza hapa anakuja hapa. Yaani sikumwamini kabisa dadangu.
Sasa Zumba, tumetumia njia ya kawaida kumtafuta Nana imeshindikana. Na ndio maana nimetumia plan B ni kumtafuta mganga. Mganga ametuambia muda sio mrefu tutapata majibu yote kwamba Nana yuko wapi. Wewe wasiwasi wako ni nini? Eh?
Dada. Yaani yule mganga yule kabisa, mganga yule ni tapeli. Kwanza wewe muone kwanza, mfupi, mnene, ana kitambi. Ana uganga gani yule? Eh? Yaani kabisa yule amekuja hapa kwa ajili ya kutaka kuchukua tu pesa zetu aondoke zake, lakini hakuna chochote kile ambacho anachoweza kukifanya.
Kabisa yule mganga mimi dadangu mimi simwamini yani. Kabisa. Yaani sina imani naye kabisa dadangu.
Sasa kitambi chake na kutibu vinahusiana nini? Hayo ni maumbile yake, sisi hayatuhusu. Tunachotakiwa kuangalia ni kwamba anatimiza kazi yetu lini. Ameniambia muda sio mrefu tutapata majibu ya maswali yetu kwamba Nana yuko wapi na amejificha wapi na yuko na nani. Sasa wewe wasiwasi wako nini?
Aya dada. Tokea siku ile ambayo amekuja hapa, amekaa hapa, ameimba nyimbo zake, kuna nini ambacho amekwambia mpaka sasa hivi? Kuna kitu gani ambacho au taarifa gani yoyote ile ameileta? Si mwana dadangu amekaa kimya. Yaani yupo kimya tu, yani hasemi chochote kile. Dada, yule mganga yule ni tapeli. Tusimwamini dadangu. Ni heri tu nini tukatafuta njia nyingine ya kufanya ya kumsaidia mdogo wetu, lakini sio ya kukaa kumwamini yule mganga dadangu, nakwambia. Ukweli kabisa.
Mimi namwamini na ameniambia siku mbili hizi napata majibu yaliyo kamili. Sijajua wasiwasi wako nini. Hata mimi naumia kuhusu mdogo wangu, kwa kuwa na amani namwamini Makoko. Ni mganga ambaye anasifika dunia nzima hii. Sasa sijui wasiwasi wako nini.
Haya sawa.
Hebu ngoja kwanza. Unamwona yule mzee anayekuja yule? Yule mzee ni mchawi, wizard, raha na sumaka, kashindikana. Ogopa sana mtu anayekula mguu wake mwenyewe.
Sikiliza nikwambie, wao si wanajifanya waganga wachawi. Sasa dawa yao iko jikoni inaandaliwa. Alafu nikwambie kitu kimoja, kaje kiruka gasura gatambuka. Mimi ni mtu kutoka Ngara, cha moto atakipata.
Ndio nakubali ni mtu kutoka Ngara. Au ni mchane yule mzee kweli acha uchawi? Ni mchane? Sasa wewe Wangala kweli, mbona Wangala mnakuwa oga oga hivi? Sisi mimi nikamchane yule. Kamchana.
Wewe, hebu subiri kwanza. Ah, vipi mbona ameganda kama masanamu ya posta?
Mambo ya huu mtaa yaache kama jinsi yalivyo. Hao nawaona hapa kuna kosa wamelifanya na ndio maana wako hivi.
Wewe mbona mnaanza kunitisha uongo dhambi? Yaani nishaanza kuwa na mashaka. Maana kila ninapoenda nakutana na tukio.
Hebu twende, hebu twende, twende msibani, hebu twende msibani. Twende.
Dada, nimekusubiri mwenzio, yani nimekuja muda hata upo.
We muongo. Kama nimetoka hapa sasa hivi.
Mimi nimekuja nimegonga kwako haupo, nikagonga kwa Kasengo haupo, nikaamua basi ngoja niende nitarudi baadaye.
Haya, karibu niambie.
Yaani hapa kuna vitu ambavyo nimeagizwa nije nikwambie, kukuambia hapa sio vizuri, labda tuingie ndani.
Sawa, twende.
Shangazi. Salama. Sasa yani mimi siwezi kukuelezea kwenye simu kwa sababu sitaki dada ajue labda mimi naongea na nani, labda nazungumza kuhusu nini. Shangazi, yani ingekuwa vizuri wewe ungefika. Alafu ukifika Mimi ndo niwe mtu wa kwanza kuonana na wewe kabla ya dada. Kwa sababu unajua tu dada akionana na wewe tu anaweza akakupanga, alafu unashindwa kunielewa mimi ambacho nitakachokuambia. Kwa hiyo shangazi, nakuomba kabisa, fanya juu chini ufike nyumbani. Ukishafika hapa nyumbani, mimi ndo nitakueleza kila kitu kwamba ilikuwaje na ilitokeaje na ikawaje. Lakini kama ukisema kwamba nikuelezee humu kwenye simu, haki ya Mungu nahisi utaona mimi labda nimechanganyikiwa au labda sijielewi na utashindwa kunielewa. Cha msingi shangazi yangu, hakikisha kwamba unafika nyumbani leo. Hawezi kunisikia kwa sababu yeye yuko ndani sasa hizi. Mimi niko huku nyuma ya nyumba huko. Shangazi wewe fika, yani wewe unatakiwa uje, yani unatakiwa yani ufike nyumbani hapa. Ukishafika hapa nyumbani hapo ndo utaelewa kila kitu yani. Sawa shangazi, nakutegemea basi. Haya.
We binti, hebu njoo hapa. Ehe, haya wewe, huu utaratibu wa wapi? Eh? Yaani nyinyi bwana, unajua Watanzania mnataka kila kitu muandikiwe kwenye katiba kwamba lazima unapokutana na mtu umsalimie, unapokutana na mtu fanya hivi, fanya hivi. We binti wewe.
Hivi wewe, kwa hiyo watu wanaopita wote hapa kusalimia umekuwa nani? Labda ni kwa mfano.
We kumbe mimi unifahamu wewe. Eh? Mimi katika uongozi wa serikali za mtaa huu hapa, mimi ni kiongozi, mimi ni balozi, eh? Na kwa jinsi ninavyokuona wewe, sura yako hii ni how come? Yaani sura yako hapa ni ngeni. Haya, unaishi wapi?
Mimi nikwambia ninapoishi. Mimi. Ili yani ili iweje? Wewe ugundue nini?
Kwa hiyo ni wewe, mimi tu kutaka kujua unapoishi pia haiwezekani, si ndio? Sasa iko hivi, usitake nikuendeshe kama yule rais wa Korea anavyoendesha nchi yake. Usitake nitumie ubabe na mabavu na sheria ngumu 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 sana. Eh? Sasa naomba unisikize kitu kimoja. Wewe unaonekana kwanza huna adabu. Wewe mshenzi. Japokuwa umeshagundua kwamba mimi ni kiongozi wako, licha ya uongozi mimi ni mkubwa kwako na wewe ni mdogo, hizo steki hizo unaona zinakuchanganya, si ndio? Zinakufanya unijibu unavyojisikia, eh? Unanijibu kama uko na kibenten chako, si ndio? Sasa wewe dawa yako inachemka.
Inatupasa hapa tusikae kizembe. Lazima tufanye namna ili tuwe wa kwanza kuchukua ule msukule. Unajua fika Tano atakapofika hapa na akaweza kuchukua ule msukule, sisi tutakuwa hatujapata kitu. Na unavyomjua Tano, misukule yote kaing'ang'ania yeye, yaani hataki hata wenzake tupate. Na lazima hapa aje. Kwa hiyo tufanye haraka tuchukue, na tukipata ule msukule tutakuwa tumepata jembe la kulitumia na shughuli zetu zote zitaenda vizuri.
Vipi, ile dawa umekuja nayo?
Mimi tena yanaendaje shambani bila jembe? Dawa nimechukua na kila kitu kiko sawa.
Sasa basi, hakikisha kila mpango wetu tuliopanga unakwenda kama vilivyo. Kila mpango tuliopanga unakwenda kama tunavyotaka sisi. Sawa, mpaka hiyo dawa.
Wa uongozi gani? Wewe una uongozi gani? Tabia zako unawadanganya watu, oh mimi kiongozi, sijui nini, unawapeleka ule yule uko wapi babu, mimi unipati upo?
Ah, watu washakupa maneno, watu washakumezesha sumu. Mimi watu wote wa mtaa huu, mabinti wote ninaowachukua hapa nawapeleka Ulaya. Wanaenda kusoma Ulaya, Norway. Uko wapi Texas? Wanasoma huko, mimi nawapeleka. Yaani umeshakuja hapa siku mbili tatu tayari washaanza kuniharibia. Oh bwana anafanyaga hivi, anafanyaga hivi. Hayo maneno ya watu, maneno ya kuambiwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa kumheshimu kila mtu unayekutana naye njiani.
Na sasa unaponiona mimi, hao wengine hata usipowasalimia shauri yao. Mimi hapa najipigia tenda peke yangu. Unaponiona kwanza mimi unatakiwa unisalimie. Mimi ni kiongozi ambaye napenda uhuru na uwazi. Unaweza ukanishika mkono, ukanikumbatia. Mimi sina shaka na watoto wa mtaa huu.
Mimi nikukumbatie wewe? Mtu mwenyewe unanuka jasho, uoga, unataka na mimi uniambukishe hicho kijasho chako kama beberu.
Ah, sawa. Wewe unanijibu jeuri? Mnakujaga nyi pale ofisini pale, mnakujaga nyinyi. Wewe nataka nikachukue mkopo si nini, nataka nikachukue mkopo si wa chuo, nichukue mkopo nifungue kibiashara, nigongee kwenye nani muhuri kwenye cheti changu si nini. Nyinyi mnakujaga. Na hata usipokuja niwahakikishie mimi nitakufuata hata nyumbani kwako wewe. Nitakufuata pale kwa ajili ya kuchukua hela ya kulipia sungusungu. Nitakufuata mimi, nitakuja kuchukua hela ya takataka, gari la taka mnatakiwa mlipie. Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana sana mtaa huu. Wewe endelea kunijibu jeuri tu.
Tutaona na nini? Mtu mwenyewe upo upo tu hata ueleweki babu, mimi unipati. Fanya hivi, shika zako nishike zangu, kila mtu na 50 zake, afu nikome.
Haya bwana Kibonge Mayele. Watu wa mtaa huu yani hawataki kabisa maendeleo yangu jamani. Haya.
Naona ameshakuja kuharibu mambo huyo naye. Amekuja kufanya nini?
Hii ni biashara, na huyu msukule huyu kila mmoja anamtaka akamtumie. Sasa basi, kuwa makini, hakikisha huu mchezo tunaushinda sisi. Hebu tufanye jambo.
Vipi? Kuna dalili ya mafanikio?
Mafanikio yapo, ila pagumu hapa. Unaona wale wamekaa pale wanasubiria kitu ambacho tunakisubiria sisi, ila tupambane chini juu, yaani msukule tuuwai sisi kabla yao. Tukishaupata maisha yetu tabadilika kabisa.
Usijali, hao ni watoto wadogo, lazima tufanikiwe. Lakini nahisi si muda mrefu Tano anaweza kafika hapa. Chukua hii dawa.
Mbona kama kuna jambo linaendelea pale? Umemwona yule?
Yule binti ni kibaraka wake.
Mbaya hiyo.
Hakikisha basi huu mchezo tunaushinda sisi.
Tunafanyaje sasa?
Nuksi ishaingia. Kaka amekuja kuchukua msukule wake huyu.
Hapa kitumbua kimeshaingia na mchanga. Pachungu hapo.
Laiti ningekuwa na uwezo kushinda yeye ningempiga chabu kujeu.
Tatizo.
Kubwa la maadui hilo. Yaani baba huyo ananusa kama paka.
Nyamaza. Hapo tunavyoongea huenda akawa nakusikia. Pia nikwambia jambo moja. Tuweke kete zetu vizuri. Isile kwetu leo hii.
Yaani hawa wote inaonekana wamekuja kufuata msukule. Naona wanavyohangaika. Hawajui kwamba mimi ndo nimefanya mpango.
Sasa nione mbwa yoyote anasubutu, watajua mimi ni nani.
Wengenge iyayo na malemba, wengenge iyayo na malemba, batoseka iyayo na malemba, wengenge iyayo iyayo na malemba, wengenge iyayo na malemba, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, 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 ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere. Ye batama, abavyeyi bacu n'abatama bacu, uyu munsi ngoma ndamuhereza ikintu mwasi, namkabidhi hazina hii ambayo nyie mlinipa mimi kwa sababu ya nguvu, niwe na mamlaka katika jamii. Sasa bakabogo na ntungwe bamano bamagala bamvugo bamwisheshe, ndabazanye ndabaseze cyane, mumwakile mwasi, mumpokee mtoto na mumpatie nguvu na uwezo mkubwa kwa chochote kile atakachofanya, pasipatikane mjusi wa aina yoyote wa kuweza kumzuia. Ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere. Mwasi,
Naam.
nyosha mikono, nimekukabidhi hiyo hazina ili uende ukafanye kazi unayoitaka kufanya. Hicho kibuyu, chochote kile utachokuwa unahitaji kitakusaidia. Sasa unakuwa sura ya kazi kweli, kafanye kazi kama ilivyokuwa sura yako ya kazi. Ni wambere azana mahoro, ni wambere, ni wambere, ni wambere azana mahoro, ni wambere.
Uwezo mwaji, uwezo mwaji. Vipi baba? Kwema.
Sasa vipi?
Sio vipi, yani unajifanya kama hujui vile ulichokifanya. Yani we baba kweli katili, mna roho mbaya nyinyi.
Wewe Kicheko, tukio gani nimefanya? Hata nazungumza. Hebu nyoka moja kwa moja direct point ili nikuelewe.
Sio kwamba uelewi nini ninachokizungumzia, ila unajizima data. Mimi naenda moja kwa moja, yani tukio mlolifanya la kwenda kuuzika ule mwili, yani unajifanya kama hujui vile.
Wewe, hizo taarifa za kuambia na, eh? Tena huo mdomo wako wewe naomba ufunge, sawa? Sisi hatuwezi kufanya tukio kama hilo, sijui unaelewa?
Mimi ndo Kicheko, king wa mtaa. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa mtaani mimi najua, niliwashuhudia mmeenda kuzika ule mwili. Nyie mna roho mbaya, yani jinsi mlivyo na mambo mnayofanya hata mfanani amwendani wewe na mwenzio Sengo.
Wewe sasa wewe sikiza nikwambie kitu kimoja Kicheko. Nadhani unatufahamu vizuri. Unanifahamu vizuri yani. Sijui unanielewa? Sasa wewe fungua mdomo wako utangaze mji mzima wajue kama mimi nifanya tukio wakati mimi sijafanya. Nitakuonyesha. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, ila kuanzia sasa tunapoongea hapa, muda wowote mnaweza kukamatwa na polisi mkaenda mkanyea debe.
Sasa sikiliza. Hii nakupa onyo la mwisho. Sitaki nisikie lolote kwamba sisi tumefanya lolote wakati sisi ni watakatifu hatujafanya lolote. Watu wa Mungu sisi. Alafu unatuleta mambo ya kipumbavu. Sasa kama unavyonitambua ndugu yangu, mimi sinaga masiala na wajinga wajinga kama wewe. Takunyosha hichi kichwa. Dadaleki, mbavu wewe.
Unatisha, sitishiki, siogopi. Yani labda sio kicheko mimi. Yani hizi taarifa lazima mtaa mzima wajue, nitawaambia. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Mtu mzima sitishii nyau, siogopi. Yaji.
Hebu niambie, yaani alipotea poteaje kwenye mazingira gani?
Ya mishangazi, yani mpaka mimi sielewi yani. Ili kwaje kuwaje yani? Kapotea potea vipi? Lakini kwa mujibu wa dada anavyosema kwamba siku hiyo walikuwa wamekaa nje usiku wanakula, na akawa anamgusia issue ya kwenda kusoma nje, kwa sababu mimi mdogo wangu nilimtafutia nafasi ya kwenda kusoma nje. Kuna kijiishu fulani hivi kitokea nafasi fulani hivi ya kwenda kusoma nje, nikawa nimempambania mpaka akawa amechaguliwa, lakini yeye alikuwa hataki kabisa kwenda kusoma. Nimegombana naye kweli, yani shangazi, kila siku tulikuwa tunagombana issue hiyo hiyo, lakini yeye akawa hataki kwenda. Lakini sasa siku hiyo dada akanasema amemgusia gusia tu hiyo issue, akasema akasusa sijui, akaacha kula, akaingia ndani. Ndio tangia siku hiyo alivyoingia ndani hakuonekana tena ni Nana mpaka leo hii yani.
Mbona kama haya mazingira ni ya kutatanisha? Nashindwa kuelewa upoteaji gani huu. Lazima kuna kitu kinaendelea. Lakini mimi nitalifuatilia hili jambo kimya kimya, naamini tu nitagundua.
Alafu kingine shangazi, yani mimi usione hivi yani, nimehangaika sana kote, nimehangaika huko hospitali, nimeenda polisi, sijui sehemu gani ambayo mimi sijaenda, hadi huko serikali za mitaa huko nimetoa taarifa huko, lakini wapi sikumpata. Alafu kingine, kuna siku moja hivi dada alinipigia simu asubuhi, akaniambia njoo nyumbani haraka. Hakuniambia kuwa kuna shida gani wala kuna nini. Nilipofika hapo nyumbani hapa, cha ajabu zaidi nikamkuta yuko yeye na mganga. Nikamwambia dada, vipi tena, mbona kuna umekaa na mganga? Akaniambia kwamba nimeleta mganga kwa ajili ya kumtafuta Nana. Nikamwambia dada, swala la kupotea kwa Nana na maishu za ushirikina wapi na wapi? Akaniambia sijui wewe ni mtoto sana, mdogo wangu bado hujakua, sijui huna nini huna nini. Nikasema sawa, kwa kuwa mimi ni mdogo. Nikamwachia hiyo nafasi yeye ili madi aweze kufanya kile anachokiona kwamba yeye yuko sawa. Lakini mimi ile issue sikuipenda kwa kweli yani.
Sasa hapo nimeanza kupata kitu. Yaani inaonekana kabisa kuna mchezo tunachezewa. Kuna vitu vinaendelea chini ya kapeti. Sawa. Mimi ngoja nilifuatilie kwa ukaribu kabisa. Lakini nadhani hawezi mtu kupotea tu, yani kwa kususa tu tena kwenda kusoma. Na kama ni siku zote huo unamwambia kwa nini hajatoroka siku zote? Yaani kwa nini yeye amwambie tu na yule mtu atoroke? Hapa kuna namna. Lakini acha tulifuatilie kwa ukaribu zaidi.
Basi sawa shangazi, lakini mimi nikuombe kitu kimoja shangazi. Yaani kama dada akija kukuuliza kama kuna kitu chochote kile mimi nimekwambia, basi usimwambie kama mimi nimekwambia, kwa sababu dada yangu namjua ni kisirani sana yani. Yaani hakawii kukasirika yani.
Usijali kwa hilo. Mimi nitalifuatilia kimya kimya, wala hakuna atakachokihisi.
Basi sawa shangazi.
Wala Sengo. Ah, kwa hiyo umejiona mjanja saa hizi mwanangu eh? Yaani unanigeuka mimi, si ndio hivyo? Unielewe kitu gani mwanangu? Umeshanichomea utambi kwa kina Kicheko hapa, ananiambia kwamba mimi ndo nimeua, nimezika. Kweli? Najua hilo, yaani unafanya hivyo ili mradi tu usinilipe pesa yangu, si ndio hivyo? Kwa unanifanyia ukenge mimi, si ndio hivyo? Ah, Sengo wewe unitambui vizuri Sengo, unitambui vizuri. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unatambua mimi nimezaliwa Dar es Salaam, mimi sio mtu wa Dar es Salaam, mimi mtu wa mkoani. Ya, na ninaweza kufanya chochote kile ninachotaka kukifanya. Na ngoja sasa nikupandie gari hapa. Yaani nakupandia gari mwanangu, nataka nikuonyeshe kuna mtu mmoja anaitwa Vyemelo, unaenda kwa Vyemelo kudadadeki akutengeneze wewe ufe. Kama hivyo kila mmoja, yaani kama mambo ya polisi kila mmoja baki na msala wake. Wewe utabaki unapambana nao hapa, mimi naondoka. Najua mimi kwetu nikifika hata wanitafuta hawanioni. Sababu mimi nikifika kule nakuwa giza. Ni kwa kiza tu mwanangu. Basi poa mwanangu, tutaonyeshana. Tutasomana tu. Poa baridi.
Mimi naamini wote mmekuja sio kulia huu msiba, ila mmekuja kulichukua hili jembe. Lakini ikumbukwe ya kuwa mimi ndio nimemtuma Abigaili ili aweze kupoteza huyu mama. Huyu Bimkunga ni mali yangu, kwa sababu hata wakati yuko hai ndio mtu pekee aliyekuwa ananilimia mashamba, na kiburi chake ndio kimemuondoa na kutangaza siri za kwangu na kutangaza siri za viumbe vyangu. Kwa hiyo hii mali ni ya kwangu. Mtu yoyote atakayediriki kuniingilia kwenye mamlaka yangu, basi nitadili naye. Mimi simuogopi mtu yoyote. Kama niliweza kugombana na ndugu yangu Mwasi sembuse nyinyi, basi atakayediriki kupaka hizo dawa mlizonazo ili muondoke na hichi kiumbe, hatauona usiku wa leo. Niacheni kiumbe changu. Kama mmekuja kulia msiba, basi lieni msiba wenye mgomba ndani yake.
Wewe sema ulichonitia hapa.
Unadhani nitakuwa na lipi zaidi ya lile lile kila siku? Unajua we mtoto, mimi nakupenda, nakulavu, yani unaichanganya akili yangu, unanivuruga, nakupenda nyanga nyanga mwenzio.
Wewe hebu subiria kwanza, unaongea kama vile unatapika. Hivi wewe unipende mimi umewaza? Hivi umeniangalia vizuri? Umeniangalia? Umeniangalia?
Nimekuangalia.
Wewe unaweza ukanitaka mimi au mimi naweza nikadate na wewe?
Kwa nini tusideti?
Alafu sasa siku ingine kama una cha maana cha kuniitia, bora uniache. Siku ingine nitakuja nikusuuze vizuri wewe.
Ukiniangalia kwani mimi na kasoro gani? Mimi ndo handsome boy mtaa mzima hapa wananijua. Mimi ndo handsome boy aka king wa mtaa.
Chefu. Kwa kipi ulichonacho hilo kofia mpaka limekata maji mwenzako sielewi, alafu unajifanya hivyo umewaza?
Wewe bibie unapiga fuku la hela teke. Hapa mimi ndo kama bank. Yani ukiwa na mimi nitakufanya uwe maarufu, yani kama kina Kajala, maana nikikuangalia na huo mzigo wako hey, unaendana kabisa na kina Kajala. TikTok, Facebook, Twitter, kote watakujua wewe nani. Mrembo, kuwa na mimi, kubali kuwa na star.
Huo star wewe umeshindwa kujitafutia mwenyewe, umeshindwa kujipambania mwenyewe, uje unipambanie mimi na ufanikiwe. Hivyo una akili wewe?
Akili nazo.
Nahisi wewe hauko sawa, tukakupime. Yaani hauko sawa kabisa. Hebu ujiangalie kwanza hiyo midevu, hata mimi mtoto wa kike nashika midevu ina vumbi. Haufugi chawa wewe.
Umu hamna chawa, zipo safi hizi zinaenda baba shop.
Baba shop, mama shop. Cheki hilo shati jamani. Hivyo wakati unakuja kunitongoza at least hata ungewaza ungeenda kwa zima kwa rafiki yako vinguo nguo. Yaani at least ningekusikiliza, ni hata tu kukusikiliza. Yaani hapa naona unanipotezea muda.
Narudia tena kwa mara ya 8 na mara ya 30. Kubali kuwa na mimi wewe, acha ujinga, kubali nikubalie handsome boy, king wa mtaa.
Siku ingine sasa unipotezee muda wangu, unaniita unaniambia vitu ambavyo havieleweki, havina kichwa wala miguu. Baba, leo mwisho nitakuja nikuamshie, yani nitakuja nikuamshie popo. Narudia mara mwisho, usije ukaniita.
Ya saba.
Siku ingine unaniita hapo uniambia upuuzi wako, utakushia jobu.
Utanishow job. Hi. Mama. Angalia anavyofanya makusudi, ananitingishia. Nakupenda Regina wako, nakupenda Regina. Hey, yani yule mtoto aki ya mama shangazi yake mzaa baba jikuu. Yule lazima nimpate, nikimwangalia na lile zigo nimwache? No, power power, mimi mwenzenu naishiwa power. Hey, lazima nitampata tu.
Siku nyingine mkitaka kumsema mtu, msimseme kama mlivyomsema. Hii ni adhabu ndogo tu nimewapa ili mjifunze. Heshimuni wakubwa. Ni bora mkamuuliza mtu kile ambacho mnakisikia kwa watu kuliko mkawa mnamsema mtu vibaya. Jifunzeni. Heshima ibebi kwa kamba. Heshima inatakiwa iheshimiwe. Ukirudia, mtatafuta kitovu changu kilipofukiwa na wazazi wangu. Binadamu.
Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie. Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie.